Ila ukiendelea kunifuatilia nitakufanya kitu kibaya sana. Hilo nakuapia na pia nakuahidi. Kisauti, nilijua ni wewe tu unayenifuata kinyume nyume. Kama wewe ni mwanaume na unajiamini, kwa nini unaamua kunivizia? Unashindwa nini kuja ana kwa ana ili tupambane? Nisikilize Kisauti, hiyo chai tuliyokuonjesha ya tumbo kuvimba na kuuma, naona umejipapatua huko, umejitibu, hatimaye umepona. Lakini kitu ambacho ukijui, mimi binafsi na ufahamu vizuri sana udhaifu wako. Kwa hiyo muda wote ule ambao nitaamua, ninaweza kukufanya kitu chochote bila wewe au hata mtu mwingine kukusaidia. Tena wewe tukiendelea kukuchekea utatupanda kichwani. Yaani ni sawasawa na umekwepa maradhi alafu umeangukia kwenye kifo. Sasa kifo ndo hichi hapa. Pokea dozi.
Sele, kuwa na adabu, kuwa na heshima. Mimi sihitaji vita na wewe, na hii nimekupa kama onyo. Ukiendelea tusilaumiane. Alafu kitu kingine, peleka taarifa zangu, mfikishie mdogo wangu, mwambie kwamba Kisauti nimerejea. Na kitu kingine usichokijua, kama ulikuwaga unasikia namba tasa ni nani na haukuwahi kumfahamu, basi ni mimi hapa, na hii nimetoa kama onyo.
Kisauti, unajidanganya. Nimeamua nikuachie ili na wewe ufurahi na kujiona mshindi, lakini nakwambia Kisauti, wewe ni mjinga sana. Kwa sasa huna nguvu yoyote ya kupambana na mimi. Nikukumbushe tu, mdogo wako ni naye na pia natamba naye. Atakuwa ni mke wangu, atanipikia, atanifulia, pia atanizalia watoto. Na siku nyingine Kisauti, utakapojaribu kuionesha sura yako mahali nilipo, nitakukata hicho kichwa chako. Sasa hivi nakuacha kwa sababu wewe ni shemeji yangu, ila ukiendelea kunifuatilia nitakufanya kitu kibaya sana. Hilo nakuapia na pia nakuahidi. Nisikilize Mariam, hili eneo sio zuri kuendelea kukaa hapa. Hebu twende nyumbani.
Kwani kuna shida gani? Mwanzo umeniambia kuwa nikusubirie hapa na nimekusubiria muda mrefu sana. Sasa hivi unakuja mbio mbio unaniambia kuwa tuondoke. Kuna tatizo gani utokako huko?
Mbona kuwa mbishi? Elewa basi ninachokwambia. Hili eneo sio salama kwetu sisi kuendelea kukaa. Tuondoke twende nyumbani bwana. Mbona kuwa mbishi hivyo? Twende, nitakuelekeza mbele ya safari. Twende.
Afadhali umekuja. Mimi nataka nikuulize, ni nini hiki ulichokifanya? Kwa nini umeruhusu aondoke wakati unajua kabisa kwamba yule bwana anaweza akabadilisha mawazo? Uona hakika gani kwamba lengo lake ni kumuoa? Vipi kama akibadili malengo? Umejaribu kuwaza hilo? Na je, umejiuliza kwamba ikiwa akamfanyia kitu chochote kibaya, mwathirika namba moja au atakayehangaika ni wewe? Umewaza hilo?
Hapana, hawezi kumfanya kitu chochote, na ndio maana nilienda kwa ajili ya kumtia adabu tu. Na kitu kingine usichokijua, endapo atafanya jambo lolote lile kwa mdogo wangu, siwezi kukubali. Na hata hivyo kapeleka matatizo nyumbani kwake, yaani patawaka moto. Na kitu ambacho anakitaka mimi nakifahamu. Hivyo kuhusiana na hilo swala hawezi kusubutu kabisa, maana anajua nini kitatokea, na mimi siwezi kukubali.
Basi vizuri, kama una hakika na hilo, hamna tatizo. Na afadhali umerejea. Mimi nitaka kukuuliza vipi kuhusiana na jambo langu, kwa sababu hivi ninavyoongea mpaka saa hizi Kilingeni sisogei. Nimeamua kukaa mbali na Kilinge, maana nimebaini kuna jambo linaendelea pale lisilokuwa la kawaida. Sasa mimi sasa hivi kuna namna nimedorora, wewe uko vizuri, na wewe ndo mtu pekee unaweza ukanisaidia. Ehe, vipi kuhusu kunisaidia ili niweze kukaa kwenye utimamu ule uliotimilika?
Sawa, kuhusiana na hilo swala toa shaka, nitakusaidia, lakini kwa sasa tuachane na hizi mada, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Hivyo wakati tupo njiani tutakuwa tunajadili ni jinsi gani ya kufanya.
Kama unavyoona hapa, nimekuja na yule mgeni ambaye nilikwambia nitamleta hapa nyumbani. Kazi yako ni ile ile ambayo nilikwambia. Unatakiwa uhakikishe kwamba anaishi kwa amani, anapata anachohitaji ili maisha yake yaende vizuri. Kitu ambacho hujui, huyu hapa ni mwanamke kama wewe, lakini mmetofautiana vitu vingi. Mwanzoni nilikuwa nakuheshimu sana kwa sababu niliamini utaweza kunipatia watoto, lakini baada ya kushindwa nimeamua kumleta huyu ili akusaidie. Kwa maana hiyo, huyu ni mwanamke mwenzio, atakaa hapa nyumbani, atanizalia watoto na mimi nitapata familia. Wewe utabaki kuwa mke mkubwa na yeye atakuwa mke mdogo. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana.
Sele, unamaanisha nini kuniambia hivyo? Na hiki ninachokiona naota ama? Alafu huyu si Mariamu huyu? Kweli hapa nimeamini na umenidhihirishia kabisa kama hunipendi, hunitaki. Lakini kama hunitaki, hunipendi, kwa nini unanizuia kuondoka? Mimi nahitaji kuondoka, niende nikaanzishe maisha yangu mengine huko mbele. Sitaki tena kubaki hapa. Kwa nini unanitesa? Kwa nini unaninyanyasa? Nakuomba, ili ombi langu la mwisho, nakuomba tu niondoke. Sihitaji tena kubaki hapa.
Cheupe, kuhusu kuondoka kwenye maisha yangu, hilo sahau. Hata siku moja huwezi kuondoka kwenye mikono yangu mpaka utakapokufa. Huyu ataendelea kuwa mke mdogo, wewe utaendelea kuwa mke mkubwa. Lakini ukiendelea kuwa mbishi, hata hicho cheo nitakunyima. Utaendelea kukaa na mimi kama mtumwa wangu.
Sijaja hapa kuomba kazi, wala sijaja hapa kama kwenye interview. Sio usaili huu. Elewa nilichokwambia. Huyo ni mke mwenzako. Kuanzia sasa hivi sitaki maswali tena, bali nataka utekeleze nilichokwambia. Mke wangu, ingia ndani upumzike. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Mariam, huendi sehemu yoyote mpaka mimi nife ndio utaingia humu ndani.
Wewe Cheupe, wewe. Wewe Cheupe, usirudie tena kufanya ujinga ambao umeufanya leo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya mpaka utanichukia kwenye maisha yako. Iwe mwanzo na mwisho kuingilia maamuzi yangu. Panya buku wewe. Mke wangu, achana huyo mpumbavu. Ingia ndani ukapumzike. Tena ukome na ukomae. Mpuzi wewe.
Najua unataka kumsaidia, lakini nakushauri achana naye, tuendelee na safari yetu. Hakuna haja ya kumpa msaada.
Kisauti, huyu ni binadamu, yuko kalala hapo kwa sababu amepata matatizo, na sisi tuna kipawa na uwezo wa kusaidia watu wenye matatizo kama hawa. Sasa kwa nini tuendelee na safari bila kumsaidia binadamu mwenzetu? Huoni kama tutakuwa hatutendi haki? Ngoja kwanza nimsaidie, kisha tuendelee.
Sikiliza nikwambie, mganga Makofi, sio kila binadamu anahitaji msaada, na sio kila binadamu ni binadamu. Ni kweli kimtizama anaonekana kama mtu ambaye anahitaji msaada, lakini huu ni mtego tu. Labda nikushauri kitu kimoja. Kuna nguvu baadhi mwilini mwako zimepungua, hivyo fanya namna zirejee. Rudi nyuma kidogo. Kanyaga mguu wako wa kulia chini kwa nguvu, alafu uangalie nini kitatokea. Mpaka hapo umeshanielewa kwamba nilichokuwa nazungumza na maanisha. Tuondoke.
Mume wangu, najua kabisa tumepitia changamoto kadha wa kadha mpaka sasa hivi, lakini ulichokifanya sasa hivi sio sawa. Hivi unadhani napitia maumivu kiasi gani? Nateseka kiasi gani? Kwa hiyo ukumbuki hata tulipotoka na tunakoenda. Hivi unaweza kuniambia huyu binti ndo mgeni ulioniambia? Wewe mwenyewe unafahamu kaka yake na huyu binti ni hatari sana. Sasa unadhani umepunguza tatizo ama umeongeza tatizo? Mbona mume wangu nashindwa kukuelewa wewe? Unataka nini? Kiukweli sielewi kabisa mume wangu. Nashindwa kukuelewa mume wangu. Kiukweli niseme tu niwe wazi, sio kuficha maumivu.
Nisikilize nikwambie Cheupe. Unajua vitu vyote tunavyozungumza ni sawasawa tu unanipigia kelele. Unazungumza vitu ambavyo havikuhusu.
Mwanzoni mimi nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuchukulia kama mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Nilikupa nafasi ya kwanza na nafasi ya upendeleo. Ulinishauri na kufanya vitu vingi ambavyo kwa kipindi hicho ulistahili kuvifanya, lakini kwa sasa hivi wewe sio kitu tena, wewe si chochote tena. Cheupe, nimetumia silaha zangu nyingi sana kwa ajili ya kupambana vita, lakini risasi zote ambazo nimezitupa kwa maadui nimezipoteza bure. Hakuna adui hata mmoja ambaye ameanguka chini na kufa. Nimefanya mawindo kwenye msitu mkubwa kwa kutumia akili kubwa, kwa kutumia kila mbinu, lakini hakuna hata mnyama mmoja ambaye nimemnasa kwenye mtego wangu kwa sababu yako wewe. Sasa nimeamua kumleta huyu mwanamke hapa ndani kwa sababu yeye ndiye atakayenipatia mimi familia. Wewe umeshindwa kunipatia familia. Nisikilize Cheupe, inatakiwa uwe mpole, mheshimu sana huyu mwanamke, msikilize, fanya kama nilivyokuambia. Jukumu lako kubwa ni kuhakikisha anaishi vizuri, anapata kila anachokihitaji. Utaendelea kuwa mke mkubwa, lakini ukiendelea kuleta ubishi wako na ushauri wa kijinga, nitakushusha hicho cheo. Sasa sitaki tena uniite kuzungumza na mimi masuala ya kipuzi kama haya. Muda mwingine ujifunze kuongea na mimi. Kila siku nakusisitiza. Sitaki, sitaki na sitaki tena. Usinizoee.
Jamani, huyu si mtoto wa dada huyu? Amefikaje hapa? Na nani kamleta? Yaani siku zote tunamtafuta. Leo hii yani kirahisi rahisi tu nimkute hapa njiani? Haiwezekani. Mbona kama ni mtego? Kwanza nijaribu kumshika. Nione kama ni yeye.
Kisauti, hatimaye naona sasa umepona. Ni mzima kabisa wa afya. Natumaini hata matatizo yangu unaweza kunisaidia. Pia hata mdogo wangu natumaini kabisa unaweza kuniambia alipo. Maana mpaka sasa hivi sijui chochote kuhusu yeye. Sijui kama huko aliko ni mzima au alishapoteza uhai wake.
Kama mnafikiria rahisi kuingia kwenye mitego yenu, basi mmejidanganya. Hivyo wewe mchawi ambaye unatumia ile dumu, ukizani kwamba utaniweza, unajidanganya.
Kisauti, mbona naongea haujibu chochote? Au hujafurahishwa na ujio wangu hapa bila taarifa? Basi naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza. Maana nimeona kabisa kuendelea kukaa nyumbani nitakuwa naendelea kusubiri kifo, ikiwa msaada wangu ni wewe. Samahani sana kama nimekukwaza.
Uendelea kubwabwaja hapo, lakini Mimi siwezi kukujibu. Sana sana tu kama unampigia mbuzi gitaa, mwisho wa siku hawezi kucheza. Niliwaambia nitarejea, na hapa nimekuja tu kukagua mazingira ya nyumbani ili nione kama yako salama. Maadamu yako salama, siwezi kuendelea kukaa hapa na kusikiliza ujinga wako. Endelea kupiga porojo zako. Shwai ni wewe, kunguru wa Zanzibar.
Wewe mpumbavu, nadhani umeshajionea kwamba mimi nimeshindikana. Mimi ni kisiki cha mpingo, naweza kukufanya chochote muda wote naotaka na hakuna lolote ambalo utafanya. Sasa nisikilize kwa makini, kamwambie huyo mjinga mwenzako ambaye anajidai kwamba anataka kupambana na mimi, mpelekee taarifa zangu Kisauti, mwambie niko njiani naenda kumvamia. Kuna vitu navirekebisha, vikikaa sawa atafurahi. Nitampelekea moto mpaka mwenyewe atasema inatosha. Puzi mkubwa wewe.
Sele, umesahau kabisa, yaani umesahau kabisa Sele, kwamba mimi ndiye mtu pekee niliyesimama na wewe kukutetea na kukusaidia kwenye shida. Hukumbuki hilo. Leo unataka kuniangamiza, unatamani mimi nife. Sasa nikwambie, kama unafikiri kuniua ni jambo rahisi, unajidanganya Sele. Mimi siwezi kufa kama mbwa na siwezi kufa kama kuku. Kaa ukijua hilo.
Na wewe mganga makofi, kaa ukijua mimi naweza kukufanya chochote muda wowote ambao nataka mimi. Hayo mengine ni dua la kuku, haliwezi kunipata mimi mwewe. Nenda kamwambia Kisauti kama nilivyokuagiza. Mimi siwezi kupambana na watoto wadogo kwa sababu napambana majemedari kama mimi. Siku nyingine akiniona sehemu yeyote ajue anaenda kupotea kwenye uso wa dunia. Mfikishie salamu zangu. Mpuzi wewe.